Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya 24 ya maombi yetu ya mfungo wa siku 40. Na leo pia ni siku ya Ijumaa ambayo huwa tunaenda mbele za Bwana kwa moyo wa shukran na sadaka zetu za shukran. Lakini nataka niende nikaiachilie ile prayer point ambayo tunaenda kusimama nayo siku ya leo katika mfungo. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza na ule mstari wa 17, maandiko yanasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Na leo tunaenda kumwomba Mungu katika mwaka huu 2022 atupe neema ya roho ya ufunuo, tutembee katika ufunuo. Tunaelewa kabisa ya kwamba neno ufunuo linatokana na neno kufunuliwa. Ufunuo, neno kufunuliwa, kwamba kufunuliwa ni nini? Ni kitu kilichostirika, kitu ambacho kimefichwa halafu kinafichuliwa, ndio ufunuo, unafunuliwa. Kwa hiyo maisha yetu yanaongozwa na kufunuliwa, kwamba vitu vya rohoni lazima ufunuliwe. Pasipo kufunuliwa katika hali ya ufunuo hauwezi kutembea kwenye maisha ya rohoni kabisa. Na unaweza kuwa umeokoka, umempa Yesu maisha yako, lakini kama hautembei kwenye ufunuo, unajikuta jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, hata ukifa unaenda mbinguni, lakini unaishi kama kipofu asiyeona, kwa sababu lazima ufunuliwe baadhi ya mambo, lazima ufunuliwe, la sivyo utaona vitu tofauti na vilivyo. Na ndio maana tunaona hapa Yesu anauliza kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari ule, nianze kusoma mstari wa 13. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji. Angalia, hawa watu wamefunuliwa kwamba hawana ufunuo. Kwa hiyo wanamuona Yesu kama Yohana Mbatizaji. Yaani wanaona ishara, wanaona ajabu, wanaona mafuta, wanaona vile anavyowafungua watu, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, vilema wanatembea, wagonjwa wanapata afya, lakini wao wakimwangalia wanamuona kama Yohana Mbatizaji. Hawajafunuliwa kumjua huyu ni nani. Kwa hiyo kuna namna walikuwa wanashindwa kuconnect kwa sababu wanamuona kama Yohana Mbatizaji. Na maandiko yanasema hivi, okay, wengine wakamuona kama Yohana Mbatizaji, wengine Elia, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Angalia pale ambapo unamuona Yesu kama Yeremia, huwezi ukajiconnect, huwezi ukapokea nguvu, kwa sababu nguvu ipo kwenye kumuona Yesu katika viwango ambavyo ni Yesu. Lakini kama utamuona Yesu katika viwango vya Yeremia, au kamuona Yesu katika viwango vya Yohana Mbatizaji, au kamuona Yesu kama vile mmoja wa manabii, tayari huwezi ukawa katika hali ya muunganiko na huyo Yesu na nguvu zake. Na ndio maana akawaambia hivi, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa huo ni ufunuo kwamba Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akasema hivi, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili. Mwili na damu havikukufunulia hili. Hilo si lako we Petro, hili haujafunuliwa wewe kwa akili zako, umewezeshwa. Na ndio ombi letu la siku ya leo, tufunuliwe ili tutembee kwenye nguvu. Akasema hivi, bali Baba yangu wa mbinguni ndiye aliyekufunulia. Kwa hii haujafunuliwa wewe kwa akili zako, umewezeshwa. Baba yangu wa mbinguni amekufunulia. Akasema hivi, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu. Anaongelea ule ufunuo, hamuongelei mtu, anamuongelea ule ufunuo, kwamba ufunuo huu uliofunuliwa ya kwamba mimi ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwenye ufunuo huo nitalijenga kanisa, halafu malango ya kuzimu hayataliweza.
Aha, kumbe malango ya kuzimu haitaweza kulishinda mahali penye revelation, mahali penye ufunuo. Hauwezi ukashindwa na malango ya kuzimu. Kwa prayer point ya leo ni kubwa sana, kwamba Mungu atupe roho ya ufunuo, kwamba tutembee kwenye ufunuo. Malango ya kuzimu hayawezi kukugusa kama unatembea kwenye ufunuo. Sasa nataka tuelewane vizuri kabisa tunapoingia kwenye maombi siku ya leo, ya kwamba kumbe kwenye maisha yetu kama Petro alivyofunuliwa kwa habari ya Yesu, tayari ile nguvu, ule uponyaji, ile neema iliyo ndani ya Kristo Yesu inapata muunganiko na wewe, kwa sababu tayari una ufunuo. Na ukitembea nje ya ufunuo, na ndio maana hata Petro hapa, Paulo hapa tunaona kwa Waefeso anavyoongea nao, anamuomba Mungu awape roho ya ufunuo ili waweze kutembea kwenye nuru ya Mungu Kristo Yesu. Lazima atembee mtu mmoja kwenye kufunuliwa. Na ndio maana katika biashara yako lazima ufunuliwe, ufanye biashara gani. Changamoto inakuja pale ambapo unataka kufanya biashara haujafunuliwa ufanye biashara gani. Unafanya biashara ambayo Mungu hayupo. Kwa sababu gani? Hukufunuliwa kufanya kwenye hiyo biashara. Ni ukweli umeona mwenzio anafanya hiyo biashara na wewe unataka kufanya hiyo biashara, lakini amefunuliwa afanye hiyo biashara. Yamkini usio wewe unayetakiwa kufanya hiyo biashara, lakini wewe unayo biashara yako nyingine ambayo upako wako, mafuta, wingu liko huko. Je, umefunuliwa? Kwa unakuta katika biashara zetu tunahitaji ufunuo. Katika ndoa unakuta watu wengi wanapitia changamoto za ndoa, pitia hali ngumu ya ndoa, mateso, lakini ndani yake anashindwa afanye nini. Hadi mwingine anasema, mchungaji, mimi nimechoka kwa kweli, sielewi hata nifanye nini, sioni, yani naona giza. Kwa sababu gani? Kinachokosekana pale ni roho ya ufunuo. Ufanye nini kwa wakati gani, kwa nani, ufanye naye nini, uongee nini. Kuna namna ambapo ukifunuliwa ukaongea na mme wako, hata kama ni mlevi anaacha ulevi. Kwa sababu gani? Kuna ufunuo ambao unatakiwa ujue unaongea nini, uombe nini, uombe wakati gani, uombe vitu gani. Lazima utembee kwenye ufunuo. Hii prayer point ya leo ni kubwa sana, na msi Roho wa Bwana akufunulie auone jinsi ambavyo unatakiwa kutembea kwenye ufunuo, kwa sababu hauwezi ukawa na uchumi mzuri kama haujatembea kwenye ufunuo ya nini cha kufanya. Na hii imekuwa ni changamoto kwenye mambo mengi. Tumeona hata kwenye uchumba mtu amepata shida. Watu wengi wameingia kwenye shida leo kwenye ndoa zao, kwa sababu kipindi wanaingia kwenye mahusiano, wanaingia kwenye ndoa, kulikuwa kuna ufunuo kwamba huyu mtu ni mwenyewe ama sio mwenyewe, ni sahihi ama sio sahihi. Je, huyu mtu ni ukweli wa kwangu ama sio wa kwangu? Kuna watu wengine hawajafunuliwa, anakaa na mtu kwenye uchumba muda mrefu, anakuja kuachwa kwenye mazingira magumu, anabaki kulia. Lakini angefunuliwa mwanzo, angeambiwa na Mungu ya kwamba no, huyu sio mtu sahihi, huyu sio sahihi, sio sahihi. Mtu mmoja akaja akaniambia, mchungaji, naomba kujua huyu ni wa kwangu ama sio wa kwangu. Baada ya kuomba akaondoka. Kwa sababu gani? Lazima ufunuliwe, ujue unakaa na mtu ambaye ni mchumba wako ama unakaa tu na mtu wa kupotezea muda. Lazima ufunuliwe. Je, unapokuwa kazini hauhitaji ufunuo? Unahitaji kufanya vitu, yamkini umeajiriwa mahali, mbele yako au juu yako kuna bosi. Lazima ujue unatakiwa ufanye nini ili bosi wako akuelewe kwenye hiyo kazi. Unaweza kukuta unafanya kazi, mtu mwingine anasema mimi nafanya kazi kwa bidii, lakini mbona sionekani? Ishu kuto kuonekana kunategemeana na unadhani hiyo bidii unaifanya. Je, ni bidii ambayo bosi anaitaka? Je, ni vitu unavyovifanya ambavyo tayari ile eneo ni demand, ni kitu ambacho kinahitajika? Kwa hiyo lazima ufunuliwe ili ujue ni kwa namna gani unatakiwa ufanye. Nakumbuka kipindi nimejikita sana kwenye biashara, nishafanya biashara kwa miaka mingi sana, na biashara zangu zilikuwa kimsingi zinafanikiwa sana tena sana, kwa sababu kabla ya kufanya chochote nilikuwa natafuta ufunuo. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanashindwa kushindana na mimi kwenye biashara kwa sababu nilikuwa naenda kwa ufunuo. Hasa wakawa wanajiuliza, kwani wewe unafanikiwaje? Hasa hawaelewi, wanadhani ya kwamba huyu mtu labda ana utaalamu, ana uzoefu, ana hiki, lakini kumbe ilikuwa ni ufunuo. Yaani unamuuliza Mungu nifanye nini? Unamuuliza Mungu ni hii kazi yangu ama biashara yangu hii niifanye saa ngapi na nani? Kwa hata kila aliyekuwa anakuja kuweka mkono kwenye ile biashara lazima afunuliwe. Nimwambie, nilikuwa nimemweka Mungu mbele kumuomba anifunulie fast Kila kitu kifunuliwa on the spot. Hapo hapo nijue is this, huu ni mtu right, ni mtu sahihi ama sio mtu sahihi. Hapo hapo nifunuliwe, biashara hii niachie lini, nifanye leo ama kesho. Yani kila kitu nilikuwa naenda kwa ufunuo. Na mfano mkubwa tunaiona kwa wana wa Israeli, walikuwa wakifanya vita kwa ufunuo. Wanasema Mungu, twende ama tusiende, tufunulie, twende tupigane ama tukae kimya. Na mahali walipokosa ufunuo walipigwa, lakini mahali walipopata ufunuo wakaambiwa nenda kapigane hivi. Akaambiwa Yehoshafati, tanguliza waimbaji, akafanya hivi. Chote ile ilikuwa ni kufunuliwa. Unafunuliwa nini cha kufanya? Musa, angalia na safari ya wana wa Israeli, alikuwa anaambiwa kwa ufunuo, anaambiwa okay, nenda tumbukiza kijiti hapo kwenye hayo maji na yatanyweka, fanya hiki. Alikuwa anapelekwa kwa ufunuo. Ili uweze kutembea kwenye mafanikio ni lazima utembee kwenye ufunuo. Na kama unatamani kuwa labda kufanya huduma ndani yako, lazima ufanye huduma kwa ufunuo. Yaani mimi unaponipigia simu ama unaponiandikia message, kabla sijaijibu message ni lazima nipate ufunuo. Nimwambie Mungu nifunulie. Yaani huyu mtu anaandika hivi, yamkini ameandika kwa robo, lakini kuna yanayomsibu ambayo ni mazima 100%. Ameandika 10% au 25%, lakini yaliyobakia ni yapi? Mungu anakusemesha kwamba kwa huyu omba hivi hivi, tamka hivi hivi, amuru hiki hiki. Lazima utembee kwa ufunuo, la sivyo huwezi ona shuhuda, kwa sababu utaomba na mtu pasipo ufunuo, unajikuta unaomba kwa mazoea. Na ndio maana nilikuwa namwambia mtu mmoja nilivyokuwa nawafundisha vijana wangu katika huduma, nikawa namwambia usiige ninachokifanya, kwa sababu ninachokifanya kwa huyu ni tofauti na ninachokifanya kwa huyu, kwa sababu hali ya huyu nayoiombea ni vile Mungu anavyoniambia nifanye nini, nifanye nini. Juzi pale Sinza Multipurpose Hall, kwenye ibada yetu ya Jumatano, kuna binti yangu moja akawa ameshuhudia, akaniambia kwamba nilikuwa disappointed sana siku nimekuja, ninakuambia mimi ninaumwa mgongo, ninaumwa kiuno, wewe unanishika tumbo. Halafu nilikuwa nimechoka kabisa, nikaambia mchungaji, naomba niombee basi. Halafu nikaomba, akasema umeomba tena, nimekuambia ninaumwa kiuno, halafu mbona unanishika tumbo? Sasa yani kashangaa, nikaona na baada hapo nikaambia nenda, umepokea uponyaji. Akasema niliondoka kwa simanzi sana. Kaambia mchungaji, basi hata angeshika pale ambapo pananiuma, lakini mbona ameshika mahali pengine? Sasa akawa anashuka ngazi. Sasa akawa anasimulia jinsi alivyopata shida kupanda ngazi kuelekea hapo gorofani tunapofanyia maombi, mafanyia ibada. Anasema alistruggle kutoka kwenye gari mpaka kushuka, vile alivyojikokota. Hapa akajikuta ameshuka ta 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 hadi chini. Alivyoshuka alikuwa na mwenzie, wakachanganyikiwa, wakagundua kwamba kumbe tayari uponyaji umeingia. Wakapanda mbio. Mimi nikiwa bado kule, wakapanda, akasema mchungaji, nimepona, nimepona. Sasa akawa yuko excited na uponyaji wake, lakini kumbe ndani kulikuwa kuna vitu vilivyokuwa vimemkatisha tamaa. Sasa jana, hiyo Jumatano juzi ndo anakuja kushuhudia. Anasema unajua, nilikatishwa tamaa na vile ambavyo ulikuwa unanihudumia. Mimi nilikuwa najua unatakiwa ushike panapouma, lakini ulikuwa unashika pengine, lakini uponyaji umetokea kule. Sasa hakuelewa kwamba kila kitu kinafanyika kwa ufunuo. Na ndio maana Yesu kuna mahali alikanda matope akampaka mtu, akaambia akaoshe, akanawa, akaanza kuona. Ni ufunuo, anafunuliwa afanye nini kwa wakati gani. Kuna vitu vingi ambavyo usipofunuliwa huwezi fanya kazi ya Mungu, huwezi fanya huduma. Najua naongea na mtumishi wa Mungu, na yamkini unatamani kwenda kuhudumu, unatamani kwenda kuwaombea wagonjwa mahospitali, unaombea ndugu zako, familia yako. Lazima kila kitu kiendeshwe kwa ufunuo. Maombi lazima yaende kwa ufunuo. Hauwezi ukaomba. Na maana watu wengi wanaomba maombi afa anasema mbona nimeomba sana alafu nisijibiwi. Unaomba kwa ufunuo. Unachokiomba ndicho ambacho unatakiwa uombe. Lazima uombe kwa kufunuliwa. Nataka leo twende tukamsihi Mungu akatupe neema tukatembee mwaka huu kwa ufunuo. Alafu utaona jinsi utakavyokuwa mwaka wa ajabu ambao haujawahi ona mema hayo miaka mingine iliyopita. Kwa sababu Mungu ataanza kukufunulia kila unachotakiwa kukifanya, kila unachotakiwa kwenda. Unaenda mahali fulani, tafuta kuwa mtu wa kutembea kwenye ufunuo. Katika kila jambo, muombe Roho Bwana akufunulie. Yaani kila kitu unachokifanya Bwana akufunulie. Ujue nguvu. Kama leo tunaenda kumshukuru Mungu, ni Siku ya Ijumaa tunamshukuru Mungu. Mungu alisema na sisi na ametupa ufunuo ya nguvu ya kushukuru. Unajua unapoenda kushukuru nini kinatokea? Unajua Yesu alipokuwa akiomba mikate iongezeke alishukuru. Alipokuwa akimfufua Lazaro alishukuru. Tunaona mahali palipotokea ongezeko Yesu alishukuru. Na tumeambiwa shukuruni kwa kila jambo. Ni mapenzi ya Mungu kwetu. Maandiko yanasema hivyo. Kumbe ufunuo uko wapi? Ya kwamba kumbe kushukuru sio mapenzi yetu kwa Bwana, bali ni mapenzi ya Mungu kwetu. Kwa hiyo tunayatimiza mapenzi ya Mungu. Kwa unaposhika sadaka yako kwenda mbele za Bwana kwa shukrani, unatafuta ongezeko kwenye maisha yako. Lakini pia unatimiza mapenzi ya Mungu kwetu, kwamba ni lazima tushukuru kwa kila jambo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni lazima tutembee kwenye ufunuo. Ili utembee kwenye ushindi wa rohoni, lazima utembee kwenye ufunuo. Hata adui anapokuja, mapepo mengi yanakaa kwa watu kwa sababu wale watu hawatembei kwenye ufunuo. Kujua hivi hapa nifanyeje. Muda mwingine unakuta una uzito unashindwa kuomba. Lazima kuwa kuna revelation. Wewe una ufunuo wa nini, ufanyaje ili uweze kuondokana na ule uzito? Lazima ujue ufunuo wa sadaka. Hivi naposema ya kwamba leo tunapoenda kuomba ufunuo, shika sadaka iliyo bora kwa ajili ya kumwambia Mungu, nataka nitembee mwaka huu kwa ufunuo. Hebu niambie ni nini kimejificha kwenye ile sadaka? Lazima kuwa kuna ufunuo, mtu atembee kwenye ufunuo, ajue nguvu iliyopo kwenye sadaka, ajue nguvu iliyopo unapoenda kumwomba Mungu mikono mitupu, na unapoenda kumwomba Mungu ukiwa umeshika sadaka, uelewe ni nini huwa kinatokea. Unapoenda mikono mitupu zinakuwa ni story tu. Unaposhika sadaka zinakuwa ni agano. Lazima uelewe. Unaweza ukaisikiliza ibada nzuri sana isiwe ya kwako, kwa maana umeisikiliza, umeiacha iende, hujaachilia sadaka. Unapoachilia sadaka, you connect, unajiungamanisha kwenye ile ibada. Ndio maana ibada hukamilishwa kwa sadaka. Mahali pasipoachiliwa sadaka, hiyo ibada haikuwa ya kwako, kwa sababu ibada hukamilishwa kwa sadaka. Kwa hiyo lazima hivi vitu vyote ni ufunuo. Ni lazima uelewe, unasikiliza story ibada kama story, ama unasikiliza ibada kama ibada ndani yako. Ukisikiliza ibada halafu hujaachilia sadaka, ni ibada kama story. Lakini unapoachilia sadaka, unajiconnect kwenye ile sadaka, unajiconnect kwenye ile madhabahu, unajiconnect kwenye ibada husika. Kwa ni lazima mtu mmoja atembee kwenye ufunuo ili atembee kwenye ushindi. Bwana atupe neema ya kutembea kwenye ufunuo. Nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya mfungo wetu siku ya 24 ambao umetupa neema ya kutembea kwenye prayer point kubwa ambayo umeiachilia kwetu, ya kwamba Mungu tupe neema kutembea kwenye ufunuo wako, ya kwamba Mungu tufunuliwe katika kila jambo tunalotaka kulifanya mwaka huu, tutembee kwenye ufunuo. Tunatamani kuona udhihirisho wa nguvu zako, kwa maana ni mwaka wa neema. Tunaomba Bwana neema yako itembee kwenye ufunuo, tutembee kwenye kufunuliwa, tufunuliwe yatupasayo kuyafanya. Tuenende na nani? Tuenende vipi? Tufanye biashara ipi? Tufanyeje kwenye ndoa zetu? Tufanyeje kwenye mahusiano ya uchumba? Tuenende vipi kwenye biashara zetu? Je, kazini kwetu, je, tufanye nini? Tunahitaji kufunuliwa na nguvu zako Mungu aliye hai. Tunahitaji roho ya ufunuo, e Mungu aliye hai, kama Paulo alivyoomba kwa Waefeso, Mungu uwape roho ya ufunuo, na sisi tunaomba Bwana utupe roho ya ufunuo. Nami ninaomba kwa ajili ya watu wangu hao ulionipa, e Bwana, watu wako hawa wape roho ya ufunuo katika jina la Yesu. Mwaka huu uwe ni mwaka wa tofauti kwa sababu ya ufunuo tutakaotembea nao katika kila jambo tutakaolifanya. Hatutatembea kwa mazoea, hatutatembea kama watu wale waliomwona Yesu kama Yohana Mbatizaji, hatutatembea kama wale watu waliomwona Yesu kama Yeremia, bali tutatembea kama Yesu, kama Paulo, kama Petro alivyomwona Yesu. Mungu aliye hai, tunaomba neema yako na rehema zako, tukatembee kwenye neema yako, tutembee kwenye mafuta yako ya ufunuo, revelation, tufunuliwe katika kila jambo katika jina la Yesu. Ninaomba Roho Bwana ukaachilie roho ya ufunuo kwa ndugu anayenisikia wakati huu, mahali ambapo anatembea, anafanya biashara yake, maisha yake ya rohoni, akatembea kwenye ufunuo. Aingiapo kuomba, aombe kwa ufunuo katika jina la Yesu. Avionapo vitu vya rohoni, Bwana avione kwa ufunuo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba watoto wako wanaposhika sadaka kwa ajili Ya ufunuo. Mungu aliye hai, ninaomba sadaka ukaipokee, e Bwana, ukaitakabali, na zaidi ya yote Bwana ukaachilia ufunuo ndani yao, ili sadaka unapoachilia kwa ajili ya ufunuo, achilia ufunuo ndani yao, wakatembee kwa ufunuo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, ninaomba kwa ajili ya siku ya leo tunapokuja mbele zako kwa moyo wa shukrani na kushukuru kwa ajili ya wiki nzima. Tumekuona Bwana ukitutetea, ukitupigania toka ile siku ya kwanza Jumatatu tulipojiweka wakfu kwako mpaka leo. E Mungu liye hai, tunapoingia weekend, Mungu liye hai, tunakushukuru kwa rehema na neema zako. Asante mfalme wa amani kwa wiki nzima, na tumezishika sadaka zetu za shukrani. Tunaomba Bwana uzipokee, uzitakabali na zifanyike manukato katika kiti chako cha enzi. Mfalme wa amani, asante kwa nuru yako na nguvu zako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana unapoishika sadaka yako. Najua kuna sadaka mbili leo. Sadaka ya kwanza ni kwa ajili ya mfungo wetu, ambayo utaiachilia sadaka kwa ajili ya Mungu kukuwezesha kutembea kwenye ufunuo mwaka huu. Lakini sadaka yetu ya pili ni sadaka ya shukrani, ambayo kwa Mungu wetu tunafanya shukrani kila siku ya Ijumaa kwa ajili ya wiki nzima. Sasa utakachokifanya, huna haja ya kuituma sadaka kwa sadaka mara mbili. Unaituma mara moja, unaziunganisha zote kwa mara moja, halafu unaielezea kwamba kiasi fulani ni kwa ajili ya sadaka yangu ya shukrani na kiasi kadhaa kwa ajili ya sadaka yangu kwa ajili ya ufunuo. Halafu naituma hiyo message kwenye inbox yangu. Halafu mimi nitamshukuru Mungu ninapoipokea ile sadaka, nitamshukuru Mungu kwa ajili yako sawa sawa na vile ulivyoandika. Na Mungu wangu akubariki sana. Unaiachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba yetu ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au kama hiyo option ya kwanza ambayo ndio nzuri imekushinda kabisa, basi unaweza ukaenda kwenye option nyingine, na labda haupo Tanzania. Hii inatumika kwa watu wa Tanzania tu. Kwa kama haupo Tanzania, basi tutatumia zile namba ambazo zinajulikana, ambazo ni namba zangu ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema na mfungo mwema. Amen.